Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako ya kwanza kuniona, hi, mambo. Naitwa Haika na post videos hapa YouTube kila wiki. Kwa hiyo katika video ya leo nitawaonyesha namna ya kusokota Bantu knots kwenye nywele zako za natural. Sijai kujaribu hivi katika nywele ambazo hazina dawa, ndio maana nasema nywele za natural. Kama mnavyojua nywele zangu ni natural na nimesokota Bantu knots hapa, nimeshazifumua. Ndio kama mnavyoona nywele inakuwa laini, nywele inakuwa imenyooka, yani haijakunjamana. Kwa hiyo unaweza kwenda kusuka, unaweza ukakaa na mtindo hata siku 3, vile utakavyoweza ku maintain tu. Kwa hiyo tuanze video hii. Hey guys, kama mnavyoona nywele yangu hii hapa, nimejitahidi kusuka hizi za huku nyuma kama mnavyoziona hapo, nimezisuka. Kwa hiyo nitaonyesheni namna ninavyosuka hizi zingine za hapa mbele ambazo bado sijazisuka. Kwanza nitakata mstari hapa kwenye hii hapa, kwa hiyo hizi hapa nitazibana pembeni, kibanio hivi. Nitaanza na huyu hapa, nitachukua maji kidogo. Unaweza ukafanya hivi ukiwa umetoka kuosha nywele zako pia, kwa sababu hii ni namna pia ya kunyosha nywele. Kishamaliza kunyunyuzia maji, ilikuwa nywele yangu nilikuwa nimeisuka katika mabutu, kwa hiyo ilikuwa imenyoka, ndio maana haijashikamana shikamana sana. Kwa kinachofuata hapa nitatumia hii hapa leave-in conditioner ya Cantu. Baada hapa nitapaka mafuta ya maji kidogo, kama mnavyoona hapa. Nilishapaka kwenye ngozi, kwenye ngozi tu nikifanya hivi inaingia kwenye ngozi. Kwa hiyo nitapaka juu ya nywele. Ukiwa una nanilio unasokota ya mabantu knots, sio lazima uweke gel. Hata bila kuweka gel nywele itatoka tu na mawimbi kama mtakavyoona. Kesho nikiwa nimetoa hizi nywele, kinachofuata tumia shabata hii hapa, kama mnaonaga ni hapa huko inakaribia kuisha tangia mwaka jana. Kama mnavyoona hapa, inafuata ndo hii, naweka sana chini ya nywele zangu. Inanisaidiaga mimi sana kuweka kuhifadhi unyevu katika nywele zangu. Nywele zangu hazitakuwa kavu sana, zitachukua muda paka pale nitakapoamua kuzimoisturize tena. Kwa nikishamaliza hivi sasa, kama mnavyoona panagawa mara mbili, alafu naanza kutwist. Nisogee karibu kidogo. Usiofu weupe weupe utatoka, utakauka tu, yani utaingia kama vile kwenye nywele utakauka. Kwa hiyo ukishamaliza hapa, umeona twist hii hapa, nitakuja hapa chini, umeona nitaviringita hivyo. Maana kwamba hii style inanyosha nywele. Apart from mawimbi itakayokupa, pia inanyosha nywele. Kwa hiyo nitaviringita hivyo. Umeona? Kusha kama kitundu kwenye hii kidole. Simekiona hiki hapa, chana na hii nywele hiki hapa. Alafu sasa nitanyongorotea nywele yote chini ya hilo fundo ya huyo hapo. Unanyongorotea tena, unaenda chini yao. Ukifika kwa chini kabisa huku kumekaza, itabaki nyembamba. Kwa hiyo utainyongorota tu, utaingiza huku kwenye nywele, umeona? Kwa nywele yako itakuwa kama hivi. Nitaonyesheni tena. Umeona umeshaga mara mbili, alafu utaanza sasa kutwist. Umeona? Ukishafika pa mwisho, twist hii hapa, twist yako. Kwa sababu umeona twist inanyosha nywele, lakini mmeona hainyoshi nywele kama itakavyonyosha hii Bantu knot. Twist inanyosha nywele, lakini hainyoshi nywele kama inavyonyosha Bantu knots. Twist sana sana mi naona inasaidia kutofanya nywele zisifungamane, zisishikane shikane, ile ambavyo nywele zikifungamana zikishikana shikana inasababisha Nywele kukatika. Lakini Bantu knots inakupa mawimbi na inanyosha. Yaani inanyosha nywele. Kama unaenda kusuka pia ukisokota Bantu knots kama zinachukua muda, inasaidia sana nywele kutokukatika. Inapunguza kukatika kwa nywele. Kwa kama mnavyoona hapa na nyongorota. Nikisha nyongorota natengeneza fundo, ile fundo nilowaambia kama hivi, tayari nishalitengeneza ile hapa. Umeona nywele itakuwa inateleza, lakini jitahidi usiachilie. Umeona? Hapa ndio unavyonyoosha nywele. Hivyo. Kwa hiyo usiachilie nywele hii, endelea kuivuta hivi na ivuta hivi na inyongorota hivi, kwa hapa na inyoosha nywele. Kwa hiyo naendelea kuifunga chini ya huyu huku chini. Kwa hiyo kinabaki hiki kidogo kama mnavyokiona. Kwa hiyo kinaki, kwa sababu nywele imekaza, hiki kinachomekewa tu kwa huku ndani. Na kwa sababu nywele yangu ni kipilipili, haitofumuka. Yaani haitatoka kwa sababu nimeiweka vizuri na imejaa vizuri na nywele yangu haitelezi. Kwa hiyo haitotoka. Ile hapa. Kwa hiyo tunaviringisha kwa chini, umeona? Unaviringisha tena kwa chini. Alafu hii kiki cha mwisho unakiweka kwa huku chini, unabania hivi. So guys, kama mnavyoona hapa nimemaliza hivyo. Kama mnavyoona nimeshamaliza kusokota hayo mabutu kama mnavyoyaona. Yata urefu wa hivi utategemea na urefu wa nywele yako. Kuna nywele zingine sio ndefu sana, hata kwenye nywele fupi unaweza ukasokota, inategemea na ufupi wa nywele pia. Kwa hiyo utaona jinsi itakavyokuwa. Jinsi nywele yako ilivyokuwa ndefu ndio jinsi urefu wa hili butu itakavyokuwa. Jitahidi usijikaze sana, kwa sababu ukijikaza sana utaumia. Lakini ukinyosha tu vyovyote utakavyonyosha tu nywele yako itakavyonyooka. Kama nilivyowaambia inanyosha nywele kuanzia chini. Kwa hiyo mtaona kuanzia chini nywele yangu itakuwa imenyooka pale nitakapofumua. Kwa hiyo nitakaa nazo. Kama unataka kukausha haraka unaweza ukatumia, nadhani unaweza ukatumia blow dryer, unaweza ukakaa nje kwenye jua usubiri, lakini mimi nitaziacha tu zikauke na hewa. Nitaendelea kufanya mambo yangu mpaka pale kesho. Nitalala tu usiku, nitafunga kitambaa, nitalala tu. Kesho nikiamka mtaniona. Bye bye. Hey guys, welcome again to my channel. Leo ni siku nyingine tena, kama mnavyoona nilikuwa nimeshaanza kufumua huku nywele zingine, kwa sababu nilikuwa sijui kama itakuwa imekauka kama sijakauka, kwa nikawa nimefumua hizi zingine. Kwa hiyo nitafumua na yenyewe hizi zingine, alafu tutazitoa kabisa tuone zitakavyokuwa. Kama mnavyoona jinsi ninavyofumua, kama ni yani nazungusha tu kwa huku chini. Nikishazungusha ni inananilio yenyewe. Haya, kwa hiyo kama mnavyoona hapa nimemaliza. Nimemaliza nywele zote nimezifumua kama mnavyoziona. Kwa hiyo tuanze na hii ya mbele tu. Kwa hiyo nitakachofanya, umeona kama hivi naifungua ile twist. Kuifungua twist unaifungua mpaka chini, hakikisha unafungua mpaka chini. Alafu naigawanyisha hivi. Hii naona kuna upande wa nywele hujakauka. Anyway, puff puff. Nywele haikuwa imekauka vizuri. Anyway, naigawa tu mara mbili. Lakini nywele yangu imenyoka bado. Sema nitaonyesheni baadaye. Na ndio nazigawa mara mbili. Nikishaifumua kama hivi, umeona, naichukua hii naigawanyisha hapa mara mbili. Nywele yangu kama umeona imechambuka nywele, kama sijui mnaiona. Umeona? Nimemaliza. Nafanya hivi ile mistari ya huku katikati nilikuwa nimekatia iweze kupotea, sisi isionekane. Unaona? Jitahidi kwenda chini usi nanilio kwenye curls. Enda chini. Nyoka kama mnavyoiona, nywele imenyoka. Unataka kubana, unaweza ukabana. Naangalia.
Guys, kama mnavyoona tayari nimemaliza. Huu ndio muonekano unaweza kupata. Kama mnaona hapa kuna eneo zingine unaweza ukafumua bado, lakini mimi nitamalizia hapa, nitaishiria hapa. Kwa unaweza ukabana vyovyote, unaweza ukavaa ribbon hapa juu, unaweza ukaweka huku chupio, unaweza ukazinyanyua zote kwa pamoja kwa juu, unaweza ukaenda kusuka pia, kwa sababu nywele zimenyooka. Nikisema nywele zimenyooka sijamaanisha zimenyooka hivi, hapana, nywele hazijafungamana. Kwa hiyo msusi hatapata shida sana, especially hata achana kuchana, pia kukata mistari, atakata vizuri, hata kukata nywele zako, hata ziharibu nywele zako, hata kwenda kusuka, unaweza kwenda kusuka, unaweza ukakaa na mtu labda siku zako mbili ama tatu ukaenda kusuka hivyo. Kwa mimi umeona. Kwa hiyo nywele ukiangalia sio kama keki pilipili changu cha mara ya kwanza nilivyokuwa nasokota, kwa at least imekuwa kama vile nimeweka dawa, lakini sijaweka dawa. Kwa hiyo guys, asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike. Kama una swali lolote please na tafadhali comment hapo chini. Kama ni mgeni katika hii channel usisahau kusubscribe, pia bonyeza kengele hapo pembeni ya subscribe button, itakujulisha kila ninapo upload video, niko upload video kila wiki. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Tuonane tena wiki ijayo. Bye bye.